Mwenzako Nandy hapo ulimzalia gari, mara gari ya kwako mara.
Hapana. Hamna changamoto yote iloleta. Ni sawasawa labda chukuchuku sana. Alikuwa anatamani Defender ambayo iko muonekano, kwa sababu pia Defender sasa hivi hii ionekane Defender imekaa kisanii, imekaa kinini. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza kusuggest gari kubadilisha. Umeona? Alafu sababu za pili unasema kwamba hii kwa ya kwangu mara akajinunulia, nyewe mnasema mara akajinunulia, mara hawa waongo. Kwa hiyo na kuwekea vitu ambavyo wewe vitakusaidia kukurahisishia kazi yako ya habari ukitaka kujua gari imenunuliwa vipi. Na ndio maana hata kwenye post yangu utaona pale gari imepatikana sehemu pana.
Makofi, anaweza kujieleza mdogo wangu, sio wasanii wengine ukisikia.
Umeona? Gari nimenunua kwa dealer inaitwa Pinnacle Motors South Africa. Ni watu ambao wana website.
Unaijua kampuni South Africa?
Kwa hiyo unaweza ukaenda uka validate nani alilipia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Wewe ukisoma mwanahabari
Kwa hiyo nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusio na maswali mengi, lakini ni gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia.
Roja, umefurahi?
Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, tumotivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho eh?
Ndio.
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the same tukuite tajiri. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizi? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema ah, Nenga ameingia kwenye muziki katoboa. Ni muziki tu ambao pia tunamuona BILLNASS anafanya ama kuna biashara? Unajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pale unanunua vitu vya gharama kiasi?
Analimisha pilipili Arusha.
Mimi na
Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anatengeneza mapikipiki kundi kile.
eh, yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa Doto nauza.
baba wakati tuligombana alikuwa na 30,000 sio kanipata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huyu kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli kuna kumbe Nenga bado ana.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani na ndio nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikalipa, nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi alikuwa anaitwa kipindi kile kama milioni. Ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah.
Anajua Roja, hata sasa hivi milioni nyingi useme hivyo mdogo wangu, anajua.
Hiyo nazungumzia, yeah, nikiwa na miaka 19 na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kufanya mambo ya